Tukio hili lilitokea saa 10 na dakika 45. Nikianza na vifo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kulitokea kifo kimoja cha mwanamama, ni mke ambaye naye si mfanyakazi kwenye hili viwanda, alikuwa ni mpita njia na alikuwa anakimbia kukwepa mvua na dhoruba iliyokuwa inatokea barabarani, akawa anakimbia kwenda kwenye kujisitiri kwenye kiwanda, na si mbali sana, ni eneo hili hapa karibu, lakini bahati mbaya ikatokea kiwanda kimezuliwa, mbao zile zikakutana na yule mama na kifo kikatokea pale pale. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, makazi ya wananchi, nyumba, kuna kaya 142 ambazo zimeathirika.
Na katika kimbunga hicho tumepata maafa ya mtu mmoja. Huyo mtu alikuwa ameenda kujikinga mvua katika godown moja, ndo ilipoezuliwa ikampiga kichwani akafariki. Isipokuwa tuna majeruhi 8 ambao wamelazwa katika hospitali na wanaendelea vizuri. Hapa tulipo ni eneo la mtu mmoja ambaye hapa ana nyumba 8 ambazo zote zimezuliwa na ana watoto 40. Kwa hiyo kama mnavyoona nyumba zimebaki chache, lakini hajakosa sehemu ya kuhifadhiwa, ameshahifadhiwa na tunaendelea vizuri.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwapa pole sana kwa janga hili ambalo limetokea. Tulipokea taarifa hizi jana usiku kwamba kuna hicho kimbunga ambacho kilikuwa kimeambatana na mvua kilichotokea majira ya jioni. Kwa hiyo tangu wakati huo tumekuwa tukiwasiliana ili kuhakikisha kwamba hali huku inakwenda vizuri na usalama unaendelea kuwepo. Pamoja na hayo, niseme tu kwamba niwape pole sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, anawapa pole sana kwa msiba ambao umetokea, kwa majeruhi ambao wamepatikana kutokana na matukio ya hapa, lakini pia kwa hasara ambayo watu mbalimbali wameingia kutokana na tukio hili la ajali ya jana. Poleni sana watu wa Majimoto kata nzima, kwa vijiji vyote hivi ambavyo vimepata athari za upepo huo mkali pamoja na mvua. Kuna hasara imepatikana. Nichukue nafasi hii pia kuwapa pole sana wale wafanyabiashara wote na wawekezaji wote ambao wamepata hasara, ikiwa ni pamoja na vyakula vilivyokuwa vimetunzwa. Kama tulivyosikia takwimu hapo, ni mchele kiasi kikubwa sana na mpunga umeharibika kutokana na kunyeshewa, lakini kutokana na majengo mengine kubomoka kabisa. Lakini pia nimepata taarifa kwamba kuna mashine ambazo zimeathirika, nyingine zimeathirika pakubwa, nyingine zimeathirika kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo hiyo nayo ni hasara ambayo imepatikana. Nichukue pia nafasi hii kutoa pole nyingi sana kwa wafanyabiashara hao ambao wamepata hiyo hasara. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikuombe uendelee kuhakikisha eneo hili linakuwa na ulinzi wa kutosha, ili basi hizo mali zilizobaki kidogo ziendelee kuwa salama.